Sikiliza bibie, mimi ninachokifuata hapa, sikiliza nikwambie. Hivi yule mara yako ameenda wapi? Eh?
Malaya yupi?
Kwani umjui mara yako?
Simjui.
Sasa kinachonituma mimi nitoke kwangu hadi nije hapa ni hivi. Mimi mwanangu nilimzaa kwa taabu sana. Nikamlea kwa taabu sana hadi akafika akaenda shuleni akasoma. Sasa wewe ulikalia hapa kijijini tu kumfundisha mtoto wako malaya. Akili ya kumpeleka mtoto wako shuleni haukuwa naye. Sasa kwa sasa hivi watoto wangu mimi wameshasoma. Unaanza, sijui nenda ukaolewe na yule. Na kwa taarifa, yule mtoto wangu amesoma. Kwa sasa hivi ni pastor, ni baba mchungaji. Ehe. Tangu lini malaya na mchungaji akaoana? Nakwambia sasa hivi, muweke huyo malaya yako chini. Sitaki. Sitaki, naomba achane na mwanangu. Sitaki. Unasikia? Wenzangu kusomesha watoto, wewe nikalikalia tu mtoto wako kufanya fanya umalaya. Sasa nakwambia hivi bibie, mtulize mwanao chini. Sitaki. Hivi unanisikia vizuri? Au unaniangalia tu? Alafu unaniangalia kama vile unijui. Na kama ulikuwa unijui, kwa sasa hivi umenijua. Na kama ulikuwa unanisikia tu kwa audio huko, kwa leo umeniona video. Upo?
Umemaliza?
Ha?
Mama vipi huyu?
Utajiju.
Mimi simuelewi. Hebu muone. Mwanangu, wewe na pasta mna mawasiliano gani?
Mimi na pasta, pasta ni mchumba wangu na mimi pasta ninampenda.
Lakini mwanangu, ulikuwa bado hujaniambia. Mama yake na pasta alifika hapa. Yule mwanamke ni mwanamke wa ajabu. Alikuja kujichamba hapa nyumbani. Ndio mimi kujua kama wewe na pasta mna mawasiliano ya kimapenzi.
Mchumba wangu na mimi pasta ninampenda. Mama yule mimi nishakubaliana naye na yule ni mchumba wangu na mimi ninampenda. Tushakubaliana naye kwa upande wake yeye. Ameniahidi vitu vingi tu, atanioa na nitakaa naye tukaishi pamoja. Labda kwa upande wa mama yake, mimi mama yake yule mama simuelewi. Kwa unatakiwa yule mama unatakiwa muelewe hivyo hivyo tu. Lakini mimi kuhusiana na pasta, pasta ananiahidi mambo mengi, atanioa.
Sawa, lakini sasa mwanangu, yule mwanamke ninavyomuona ni mwanamke wa ajabu. Mwanangu, yule mwanamke utawezana naye kama mako mkwe? Kwa hali zake yule mwanamke, yaani sijui kama mtaenda kuwezana na yule mwanamke. Yule mama yule, yaani inaweza kuwa ni chanzo ya wewe na mume wako kutokuelewana ndani. Yule mwanamke ana mambo ya ajabu. Unaamini kweli mtaenda kuishi huko nyumbani kwako?
Poa mama, mimi nimekusikia ulichokiongea. Mama, hayo ni maneno yake. Kwa hiyo maneno yake yasikupeleke muda sana ya kuyafikiria.
Inabidi nipeleke muda mwanangu. Unajua kama nimekulia kwa shida.
Mimi najua hilo mama. Nampenda mchumba wangu na kama nikuolewa naye mimi naolewa. Poa mama, ngoja mimi kuna kazi naifanya mama.
Masa. Kuna kitu kidogo mama nataka tukidiscuss hapa mimi na wewe. Ushaona? Unajua kuna mambo yamepita hapa kati yako na brother, kiukweli yale mambo mimi sijayapenda. Ushaona mama? Mimi sijayapenda yale mambo. Sitoshe nikija kuangalia kaka mwenyewe nini ulivyo, kwanza umetulea kwenye maisha magumu, mazingira magumu, umetutuma tukaenda shule, tumesoma kiukweli, yani tumesoma kwa bidii licha ya nini ubisho, lakini nimesoma mpaka tukamaliza na kaka, tukarudi pamoja, ushaona. Kwa sasa ukatuita siku moja kwamba tuoe, ila kitu kilichotokea siku ile mama, mimi sijakipenda. Ushaona mama? Kwa hiyo nilichokiomba tu mimi kama mwanao nini, ushaona? Ni kwamba jaribu basi hata kidogo at least kumsikiliza kaka, kumuelewa kile anachokitaka yeye, na yeye anachokitaka ni kutimiza hilo ombi lako la kwamba tuoe, ushaona mama. Kwa sasa Hatujui mimi na wewe wamekutana mazingira gani hayo, sijui kwenye majalala wapi, mimi na wewe hatujui. Lakini sasa kidogo au labda kwenye yale maono yenu nyinyi wa Kristo, maana nyinyi wa Kristo mna vingi tofauti na mie. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukavijua ilikuwaje wakaonana. Yesu umenielewa mama?
Hivi yule kaka yako ana mchumba kweli?
Ya ndio yule aliyekuja naye sasa.
Yule malaya. Yule yule unaweza kumweka kwenye binadamu kweli?
Kwa si mwanamke mama?
He? Wewe kuna mwanamke wa vile?
Ya.
Mwanamke kama yule vile sijui kama kwanza hata kwa binadamu hayupo yule.
Mama, ukiwa unasema hivyo utakuwa unakosea kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa. Umeona eh? Wewe na mimi tumeumbwa na Mungu, wewe ulizaliwa ukanizaa, wewe ulizaliwa baba akakupenda, ndio maana nizaa na wewe. Kwa hiyo sasa ulivyotuzaa na sisi inabidi na sisi tupende na sisi tuzae na hao.
Ndio mpende yule.
Ya kaka ameshampenda.
Na maana wote niletea mwanamke kama yule.
Hapana mama, mimi nitaka unielewe, umuelewe kaka. Yaani kiukweli umuelewe kaka, umkubalie. Maana kidogo mimi na wewe tuwezi tukajua na tujui hitimisho lao, hatujui nini, labda ndo riziki yule jamaa aliimba ikiwa riziki yako, labda yeye ndo riziki yake. Sasa unataka uje umfelishie nini nyota yake mama? Kwa hiyo nataka unielewe kwa hicho mother.
Ah. Okay, poa. Nimekusikia.
Kwa mama umenielewa?
Nalifanyia kazi.
Basi mimi nashukuru kwanza, ujidai, ujivune, umezaa mtoto handsome kama mimi Jay.
Wewe. Sasa mwa hivyo kusukasuka manywele kama hivi.
Asije mama, kila mtu ananifagilia mama yangu. Sawa mama. Basi poa, wewe tulia nini? Kishenta naingia kidogo msufini, narudi dakika si nyingi mama.
Karibu mwanangu. Mike.
Bema.
Hey. Mbona hivyo? Kuna nini? Mbona sijakuelewa?
Kuna kitu mama.
Hakuna kitu. Hivi unafikiria ukinificha mimi utamwambia nani lakini mwanangu?
Kukataliwa kwa Tatu mama ndo kumeniweka kuwa mwa hii hali mama.
He. Tatu. Ina maana hadi hivi tu nafikiria tu yule mtoto wa yule binti tu.
Nampenda, nitakosaje kumkumbuka mama? Nampenda yule mtoto wa kike. Kumbuka nimeona mabinti wengi mama, wengi kibao, sijapenda hata mmoja, lakini siku ya kwanza tu mimi kumuona Tatu nikampenda. Lakini cha ajabu mama, haumtaki mama, unamchukia, matusi makali mtoto wa watu mama.
Hapana mwanangu. Najua mimi nakupenda sana mwanangu. Na kama nakupenda huwezi ukamwoa mwanamke kama yule.
Mama namtaka sasa mimi. Mama kumbuka wewe ni mtu wa kupewa taarifa tu mama. Wewe ni mtu wa kupewa taarifa. Mapenzi ni yangu mimi na mtoto wa kike, sio wewe mama. Mimi ndiye niliyempenda, wewe ni mtu wa kupewa taarifa mama.
Lakini sijui kama kutakuwa na uwezekano wa kumkubali yule mtoto.
Kwa hiyo mama, sistahili kukaa hapa mama, sistahili kukaa hapa.
Hapana mwanangu, hapana.
Nitakaje hapa wakati sina furaha mama?
Nakuomba kaa chini kwanza. Kaa chini tuongee.
Mama tafadhali naomba nikubalie mama. Tafadhali mama naomba nikubalie mama.
Sawa, nimekukubalia.
Tafadhali mama. Eti mama.
Ndiyo.
Kweli kabisa umenikubalia? Namshukuru Mungu kunipa mama nzuri. Namuomba Mungu aongeze miaka yako. Mama, mama, kuna zawadi ambayo nitakuletea mama eh? Mama, kuna nakwambia kuna zawadi nitakuletea.
Kipindi chetu sisi kwaga mapenzi kama haya. Yaani nilikuwa naishi na mtoto kumbe ameshanichukia mwanangu. Da. Waendelee tu.
Asante bwana, nimefurahi. Yaani mpango huu. Subiri. Huko tunakuelekea bwana ukweni.
Subiri nikutengeneze kidogo, uonekanie kidogo.
Eti Niko vizuri eh?
Uko vizuri kabisa.
Safi, Bible yangu ni safi.
Ni safi, uko vizuri.
Iko vizuri eh?
Iko sawa kabisa.
Mama pia anasali
Mama anasali Mkristo.
kanisa gani?
MMC.
Safi. Mungu abariki, yani abarikiwe yani.
Sasa ule mti gani?
Ule sijui kama ni mti wa papayo, kama ni mti wa embe, sijui kama ni mti gani ule.
Ule sio mpapai.
Ah.
Unaona ule mti wanapoukata unatoa tu vitu kama vile tunanata hivi. Ile ndo damu yake.
Ah.
Sawa, kama vile sisi wanadamu tulivyo, akinikata.
Ah. Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kama unavyopaona.
Pazuri. Pazuri. Bwana Yesu asifiwe mama.
Karibu. Amina, karibu baba.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante, ujambo?
Si jambo.
Haya.
Karibu. Ah, mwanangu anataka kutembea mbona hivyo?
Haya.
Ah, mama, si niko hapo.
Naona kama hali zako zimeanza kumchosha.
Niko pembeni hapo.
Pazuri.
Karibu.
Pazuri kweli.
Asante kwa
Karibu ndio.
Pazuri.
kupasifia.
Ya, naona pazuri kweli. Asante.
Na wewe mwanangu anataka kutembea kweli jamani mwanangu.
Nimeshukuru sana.
Karibu, ndo umefika ndani hivi.
Asante, nimeshukuru.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Anaweka au bwana, sina, unaona hata vazi lako linafanana na hivyo. Haya. Jesus. Oh. Praise the Lord. Haya bwana.
Karibu sana.
Asante, nimeshukuru. Haya bwana, mazingira yenyewe mazuri. Naona kabisa mmejitahidi, mmejipanga vizuri.
Ndo hivi hivi ndo palipoishia uwezo wetu hapa.
Sasa unajua nini? Wewe ni mzuri kama mama. Kabisa. Angalia jinsi alivyo. Umri wake wenyewe tu umeenda kabisa, lakini bado anaonekana mrembo tu. Yaani wewe umemfanana mama eti. Yeah.
Yule si ni mamangu lakini.
Yaani kweli kabisa mama mrembo. Mama mrembo kweli. Nimefurahi, Mungu akubariki.
Naona leo kuna ugeni.
Mama, huyu ndo yule pasta niliyokuwa nikikwambia kila siku.
Mwanangu, huyu ndio pasta?
Ndiyo mama.
Wewe ndio pasta?
Ndio mama, mimi ndo pasta. Kuna tatizo mama?
Yaani nahisi kama nachanganyikiwa.
Mama, mbona sijaelewa?
Yaani mwanangu, mamako alivyofika hapa, yaani sijui kama ameniacha na nini. Yaani mamako alinichamba. Nilikuwa bado ndo natoka sokoni.
Mama, tafadhali usiangalie mama.
Ah, mwanangu usipige magoti.
Nimemsamehe.
Acha hivyo mwanangu. Nakusihi nenda ukakae kwenye kiti.
Asante mama.
Usipige magoti mwanangu.
Tafadhali usiangalie yale mama.
Ah, achana na hivyo. Kaa kwenye kiti tu tuzungumze. Achana na hivyo mwanangu. Na usiweke sana mawazo.
Asante mama, nimeshukuru. Mama, kumbuka kuna kitabu Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wa 33 nasema, usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Lakini nitakwambia mama, achana na yale yote, ni mambo ya wanadamu tu. Unajua watu wanapopendana mama, wanadamu huongea maneno mengi na wengine hutaka kuvunja mahusiano. Mama, nilikuwa bado sijampenda Tatu, ulikuwa hujasikia maneno kama hayo mama, lakini ona kwa sasa, na kuna wengine bado watakuja mama. Neno la Mungu limesema ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema mama. Sisi ni walokole. Mimi nasali katika kanisa la PAGT. Inabidi mama tutumie kile ambacho Bwana Yesu alituachia kama ujumbe. Mimi ni mwanao mama, kama unavyomuona Tatu mama, naomba nichukulie hivyo hivyo. Mambo ya mama achana nayo. Mimi ndio ninayempenda mwanao mama. Naomba niangalie mimi, yule ni mzazi, nyinyi wazazi ni watu wa kupewa taarifa tu, hamna kingine zaidi ya taarifa. Wanaopendana ni watu wawili mama.
Nimeshakusamehe.
Nimeshukuru kwa kunielewa. Asante. Haya Tatu, nimefurahi kama nilivyokuambia. Acha tumuombe Mwenyezi Mungu.
Lakini wewe unaishi kwenye mtaa huu?
Mama anaishi kwenye mtaa huu, mtaa wa pili pale.
Unaishi?
Tutakapotoka hapa tutavuka barabara, baadaye tunafika nyumbani kwetu.
Oh. Haya.
Yaani mama, potezea tu.
Haya, nimeshapotezea mwanangu.
Asante, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Haya baba.
Mungu Baba aliye katika Vilele vya juu zaidi sana. Mungu ya kwamba tusamee sisi wanadamu. Tunafanya mambo mengi yasiyoeleweka. Tunafanya dhambi mara kwa mara. Tambua Bwana, ni vigumu mwanadamu kuanza asubuhi hadi jioni bila kutenda dhambi, lakini anaweza kuanza asubuhi hadi jioni bila kula. Bwana, tumekwisha fanya mengi yasiyokupendeza. Nimeshukuru Bwana, maana nimetoka nyumbani kwangu na kufika hapa. Bwana umenisaidia, na kwa sasa kile ulichokiandaa Bwana kimetimia, wala sikuona kabisa pingamizi lolote. Na kwa sasa nataka nirejee nyumbani. Naomba kama ulivyonilinda, na tena wakati nitakaporudi Bwana niongoze. Katika majina matatu naomba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio kiongozi. Amina.
Amina.
Asante.
Tatu, nimefurahi. Nimepokea msamaha kutoka kwa baba. Na wewe pia.
Unanichokesha na kisi zako.
Tatizo pendo sana tu.
Unanipenda?
Unajua nini? Nishamwambia bi mkubwa nataka nioe, kwa hiyo ni mwanamke.
Ila mimi nahofia. Naishi na wewe ila hujawahi kunipeleka hata kwenu.
Wewe tatizo nini?
Mimi nani nijulikane kwenu kwani tunakula mapenzi ya kujificha ficha. Tunajificha ficha ila nahitaji kwanza nitambue kwenu.
Eti?
Eh.
Si unaona kesho hapa kama Jumapili hivi nakupeleka kwa bi mkubwa nini akuone.
Asante.
Tabasamu lako. Kuona mimi unaniambukiza ile rangi. Unaniambukiza mimi.
Acha matani yako.
Tena sana.
Fungua. Oya.
Oya brother, tulia basi. Nani kisha basi. Brother basi kidogo.
Wewe.
Wewe mshikaji, basi ngoja basi. Oya muuni. Mimi mwenyewe muuni.
Muuni wapi?
Yaani mimi mwenyewe muuni. Ushaona? Mimi mwenyewe yani kishanta. Ushaona? Mimi mwenyewe kishanta. Sikia kwa mimi. Sawa. Oya brother.
Jameni, jameni, kijiji changu tena majanga asubuhi jameni. Na nyie tena.
Yaani kishenta ushaona? Yaani kinyama.
Anakufa huyo.
Brother. Oya sikia ndugu yangu.
Ushafika kwenye serikali wewe.
Mwana mwenyekiti wataniwa sasa mbele ya macho.
Tulia na wewe.
Natulia.
Tulia. Leta upanga, leta upanga, leta. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Sogea huku wewe.
Linalomba
Nishakwambia uko serikalini wewe. Tulia, tulia baba, tulia, tulia. Ehe, nielezee kuna shida gani? Na nyewe sogeeni, sogeeni, sogeeni. Aha, baba sema. Shida nini?
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Huyu jamaa ana muda mrefu sana. Mimi namuona jua dada yangu kumchezea.
Tulia kwanza, tulia hapo hapo. Tulia. Kaa chini, kaa chini. Na wewe kaa chini.
Sikiliza. Huyu huwa anapenda kumchezea dada yangu. Na mara nyingi sana mimi namuonya huyu. Dada yangu mimi naishi naye kimya.
Afu na wewe. Na wewe.
Nimemsikia Nagwa.
Haya.
Bendera chuma, mlingoti chuma,
Dadangu mimi huyu Ni ndugu yangu wa pekee sana. Na naelewa vizuri mwenyekiti.
Sawa.
Sijui naona unanisikia.
Ah bro.
Afu sunauliza swali.
Unasikia?
Ehe.
Huyu leo mimi natoka kwenye mishemishe zangu namkuta yupo ndani kwangu mimi, nyumba anayoishi mimi. Anaenda kuingia na dada yangu chumbani kwangu. Kitu ambacho kimeniumiza sana katika moyo wangu mimi. Alafu anatoka nje, anataka kifua wazi mimi.
Mama se.
Nagwa utaniua.
Tulia.
Nagwa mwenyekiti.
Tulia.
Goti, ili goti hili. Mwenyekiti Nagwa ananiua. Mwenyekiti.
Kesi yako.
Wewe wewe.
Wewe. Tulia jamani, tulia, tulieni.
Mwenyekiti analeta mazoea mwenyekiti.
Tulieni naye maliza. Baba sikia. Huyu si umemkamata ndani kwako. Yuko na dadako. Eh? Sasa alikuwa na dadako.
Ndio. Yeah.
Sasa mimi namaliza hapa. Kwa taratibu za kijiji na sheria hizi itabidi huyu amuoe dada yako. Maana kafanya makubwa sana kwenye yani kafanya makosa makubwa sana kwenye kijiji hiki. Iko hivi, na wewe sikia. Uwe unampenda, usimpende. Huyu wewe leo utaoa leo. Kama hujajiandaa umejiandaa leo utaoa.
Ah, sasa mwenyekiti.
Hapana wewe tulia, tulia.
Mama yangu mkali.
Unaongea na serikali. Na wewe binti itabidi ukubali. Unasikia?
Jibu, nani yangu wewe?
Meja yako.
Ushawahi kuniambia? Ushawahi kuniambia? Aya, leo mmefanya kitu gani pale ndani? Na kwa nini kimya wewe, songea na wewe fala.
Baba tulia, nishamaliza.
Ni shetani.
Wewe ngoja. Wewe naongea na dada yangu wewe.
Wewe tulia. Wewe tulia. Kwanza leo huyu ni nani? Tulia. Mke wako. Afu wewe mke wako huyu. Sawa. Baba yeye. Simama kwanza, simama, simama. Unasikia? Hili tufanye limeisha. Tufanye limefanyaje? Limeisha. Na huyu mdogo wako ashapata bwana tayari. Sawa? Kwa hiyo hivi, wewe tangulia nyumbani, huyu ashali koroga talinywa mwenyewe. Sawa baba? Sawa?
Je, mama yangu.
Ili hapa. Sepa.
Pisha.
Na nyie. Na nyie. Yaani wewe tena wewe kijana nilikuwa nasikia tuma zako unabebeshana mimba. Leo umelikoroga leo. Yaani wewe.
Yule ameenda.
Ameenda. Na angekuwa
Sawa, najua mimi niliwaita hapo wanangu. Kuna kitu ambacho nataka niwashauri nyinyi kama wanangu. Na nyinyi ni wanangu. Lakini kuna mambo ambayo nyinyi mnayafanya hapa yanifurahishi. Isitoshe, hivi kwa nini nyinyi hampendani? Na kwa nini tukose kupendana? Ila mimi nachokuwashauria tu, tupendane, tuwe na moyo ule wa kupendana na tuwe vizuri tu. Najua hapa nyumbani tuko sisi watatu wanawake na ume zenu ndo watu tano. Lakini nashangaa mkishafika huko mitaani sijui kuniongelea vibaya, sijui nini. Na kama kuna mambo ambayo mimi niko na wakwaza wanangu, mnisamee, lakini tuwe vizuri tu. Unanisikia mama?
Nakusikia mama.
Unanisikia?
Sawa mama, nimesikia ila mimi nina swali. Unasema tupendane, tuwe na umoja. Mimi naona tupo vizuri. Hakuna mtu mwenye anakosea mwenzake wala tubebane. Sio hivyo dada?
Ni mawazo yake, wasi tuko vizuri.
Mama anawaza tu vibaya mama. Sasa mimi sioni tatizo iko wapi hapo.
Sawa. Nimeshukuru kama mawazo yangu, lakini mimi kwa maamuzi yangu tu tupendane, tuwe vizuri, tuwe na amani.
Na pia mama, hata sisi wote tunakupenda. Hakuna mtu mwenye ana kinyongo na wewe wala usituwazie vibaya.
Sawa, mnaweza mkaendelea na kazi zenu.
Ila tunashukuru kwa ushauri wako.
Okay, poa, asante, nimeshukuru.
Haya dada, nenda jikoni nenda pika.
Poa mdogo wangu, nenda kwanza utuandalie sisi.
Ah, hilo usijali. Mama, leo utakula nini?
Chochote tu nitakipenda.
Changamka basi.
Sawa, harakisha bwana.
Haya, usijali.
Mimi naelekea wapi sasa hivi?
Kuna mtu ananisubiri hapo nje. Nataka niende kwanza nionane naye kwanza.
Okay, poa, lakini usikawe.
Poa mama, baki kwanza.
Tia mke wako bwana amekaa.
Muziki gani ile? Sasa huko unaweka muziki alafu tena huko unasikiliza muziki mwingine, ndio nini?
Hmm? Unaongelesha mama?
Ndio nyimbo gani zile?
Si nyimbo nzuri tu, unaona nini?
Hivi unazielewa zile nyimbo? Eh? Hivi unaelewa ule muziki?
Yaani sielewi mama, sijaelewa kabisa. Sasa mweke nyimbo za kidini.
Mbona ni nyimbo mzuri tu? Unataka weke nyimbo gani?
Hamna. Nyimbo za kidini ndo nzuri kweli. Wewe ni mke wa mchungaji.
Ni nzuri hizo. Ndio kila muda tuko kanisani.
Yaani nyamaza. Hivi huyu ni nani? Unaanzaje kuongea kauli kama na hizo za ajabu ajabu?
Karibieni chakula.
Mama.
Asante.
Basi acha tubariki chakula. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakukabidhi vyakula katika vitanga mikono yako. Bariki aliyeandaa nasi tutakayetumia viwe na afya ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Sasa wewe mwenzako anaombea chakula alafu wewe ndo nini?
Maza. Mama kitu gani sasa unanipatia?
Onyesha basi ishara ya unyenyekevu. Je,
Alafu mbona tumeshakaribishwa nini? Mbona nyinyi mnachelewa? Mimi nianze. Ni bado mkiniongea.
sikilizeni niwaambie kitu. Katika taratibu na tamaduni za kidini,
Uko unaona kufungua.
mtu aliyejaa imani, mtu aliye na hekima ya kidini na mila za kidini, mnapoandaa chakula, yule anayeweka chakula mezani ni huyo huyo ndiye anaweza akabariki chakula na kuwakaribisha watu mezani.
Wewe basi. Wewe brother, shika kwanza upige tiles. Shika kwanza piga tiles hapo.
Mama, umenielewa?
Nimeelewa.
Unapoandaa chakula, kabla hujawakaribisha watu mezani, kibariki kwa mikono yako.
Wacha tiles wewe. Wewe amekatalia wewe.
Sikutakiwa kubariki chakula, aliyetakiwa kubariki chakula ni wewe. Baadaye unatukaribisha mezani.
Ah, bro, tule sasa.
Sio hivyo ulivyofanya.
Samahani kaka.
Hizo ndio mila na desturi za kidini.
Sasa mama usimwagie hapa.
Lakini haujakosea, basi ni siku ya kwanza eh? Na tumaini siku nyingine utafanya vizuri, sawa eh mama? Wewe naye. Hivi kweli umeridhika na zile nyimbo unasema ni nyimbo nzuri?
Mimi nimeridhika, si ni nzuri tu. Ni nzuri, nimeridhika mimi.
Nyongeni. Nataka.
Je,
Nikwambia bro. Mimi napiga tano.
gonga basi. Mama. Gonga mama.
Kishenta.
Hivi hapa nyumbani kweli tutawezana kweli hapa?
Hamna mama, watarekebika tu.
Wamoja ndo Wakristo, wengine wapagani. Eh?
Nyongeni. Nyongeni tu.
Je,
Bro.
hapa tunakosa nyumba ya wageni. Mama, uwanja bado upo. Kuna watu wataleta tofali hizi siku mbili tu, tunajenga nyumba pale. Unaona jinsi tunavyohangaika na wageni wanapofika hapa tunahangaika, si ndio?
Ndio.
Sasa tutajenga ile nyumba, alafu je, wewe ndio utajisimamia majengo yote.
Bro.
Ha. Huyu kama nataka ufendi baba, nipe kazi je.
Mama ataweza. Nakumbuka mjini Jay alikuwa akijitahidi kuliko mimi tena. Lakini kufika hapa namshangaa Jay. Alafu katoto kalikuwa kagonde haka.
Maisha ya vijijini. Unakumbuka kipindi kitu ukienda shambani?
Afu bro, mimi sijapenda unajua.
Kazi yake kwa tu mama njaa. Oh.
Kweli tumetoka mbali eti. Tumetoka mbali.
Alafu sikia. Ngoja kwanza, alafu nyinyi mmetokea chakula hapa bila kutokea maji ya kunywa.
Nimewatoa mbali sana wanangu.
Ndio maana yake nini?
Na ndio maana walisema
Karaa hizo na wewe.
Ah, basi mama nitakabwa hapa.
Karaa. Mke wako asimame.
Nitakabwa kweli hata hizo maji. Sije nikakabwa hapa nikafia hapa.
Umeoa? Nenda mama.
Ndio kazi yake. Alafu wali aje niwekee.
Na maana unioni? Haujasikia tu?
Ewe mama, kelele.